Tumetoa jezi kwanza, hatujaita jezi, tumetoa mtoko kufa na kuzindua jezi za zahanati kama vile tuko msibani.
Sports Club.
Tarehe 16 sisi hatuendi kucheza mechi kwanza na Simba, tunaenda kufanya mazoezi. Yani tunaenda kufanya mazoezi. Hesabu zetu Simba huwa tumeshamtoa. Huyo si ni kipigo tu kiko pale pale, we mwenyewe unajua.
Yes, bwana, leo tuko na mshabiki wa Da Young Africans hapa, anaenda kutupa mawili matatu juu ya uzinduzi wa jezi ya klabu ya Simba na klabu ya kwao ambayo wameweza kufanya. Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, habari ya uzima?
Safi kabisa.
Safi. Hivi umeionaje jezi ya klabu ya Simba Sports Club?
Hapo hamna jezi hapo.
Kwa nini unasema hamna jezi?
Bado sijaiona. Hamna jezi hapo. Hamna jezi hapo. Yaani ingekuwa inawezekana kurudia kutengeneza jezi wangeanza. Sababu hapo bado jezi.
Kitu gani?
Unajua jezi wewe, umeona jezi hapo wewe? Hamna jezi hapo yani.
Kwa udhamini mkubwa wa Jayrutty ambao ameweza kuufanya, jezi ilivuja lakini bado imeendelea kutisha katika michuano hii na katika uzinduzi wa jezi ya Kiafrika hapa Tanzania.
Jezi ya Simba bwana, mi nimeiona, nimejaribu kuiangalia. Ile jezi haina utofauti na vitenge. Kama unavijua vitenge, vile vya kushonea magauni. Jezi ya Simba ni vitenge tu hivyo, hata wewe mwenyewe unaweza ukashona blaza, hamna jezi hapo.
Hakuna jezi kivipi na umelinganisha kwamba na vitenge?
Kuna jezi hapo. Yaani vile ni vitambaa. Sisi Yanga tumetoa jezi. Kwanza hatujaita jezi, tumetoa mtoko. Maana unajua maana mtoko, maana yake yani mtoko unaweza ukavaa popote. Jezi ya Yanga unaambiwa ukivaa ukienda kutafuta mke kuchumbia, na jezi ya Yanga unapewa bure yani. Naelewa vizuri eh? Alafu jezi ya Yanga unaruhusiwa kuvaa hata kanisani. Unahubiri Injili, watu wanaelewa ukiwa na jezi ya Yanga. Yaani mtoko. Naelewa vizuri. Kwa hiyo hata msikitini unaingia pia na jezi ya Yanga, uzi kaka huo. Sasa jezi ya Simba hamna jezi hapo, vile ni vitenge tu, nawe unaweza kashona. Mimi mwenyewe niwashonee Simba kama ameshindwa kutengeneza jezi. Mimi mwenyewe naweza kuwashonea jezi za hivyo bwana.
Kwamba washone.
T-shirt hizo kaka, hamna jezi hapo.
Sawa. Sasa tumeona uzinduzi wa klabu ya Simba Sports Club kwenye jezi zao na uzinduzi wa Young Africans, ila hatujaona uzinduzi ambao umefanya ukubwa sana juu ya jezi zenu nyinyi na uzinduzi ambao wamefanya Simba.
Uzinduzi wa jezi za Simba kwanza wameharibu sana, wametia aibu mashabiki wa Simba. Uzinduzi umefanyika zahanati yani. Kama mtu yani ni kama vile mtu amekufa anaenda kuzindua jezi zahanati, kama vile tuko msibani. Sisi wananchi jezi zetu tulizindua. Kwanza wachezaji walizindua wenyewe jezi zetu. Nazindua Ally Kamwe, meneja habari na mawasiliano, wachezaji kina Pacome wanavaa uzi unaonekana uko safi umetulia. Sasa Simba ameenda kuzindua ujezi zahanati kaka. Kuna jezi hapo kweli?
Wamezindua zahanati. Na nyinyi Young Africans mlizindua wapi jezi zenu?
Sisi kama nilivyokuambia, sisi jezi zetu huwa wanazindua wachezaji. Hata kutambulisha jezi sisi huwa wanatambulisha wachezaji.
Sawa. Na katika uzinduzi bwana wa jezi hizo tumemuona mwimba mziki Ali Kiba. Nyinyi kwenu hatukuona mwimba mziki wowote yule ambaye ameingia kwenye uzinduzi wa jezi zenu. Kuna tofauti gani hapo?
Alikiba yule si ni kama wewe tu, hata wewe unaweza pewa hela. Hizo ni hela kaka. Alikiba yeye angalii Simba wala angalii chochote, yeye anaangalia hela. Nataka hela tu. Yaani hata wewe ukimpa hela kwamba bwana yeye vaa jezi fulani uonekane namna gani, anafanya hela tu.
Kumbe hela tu ndo ambazo zimeongea hapa.
Hela tu, hela tu kaka zinaongea.
Sawa. Je, vipi kuhusu tarehe 16 ambako mnaenda kukutana na mpinzani wenu Simba Sports Club?
Tarehe 16 sisi hatuendi kucheza mechi kwanza na Simba. Tunaenda kufanya mazoezi. Yani tunaenda kufanya mazoezi. Yaani unajua Yanga sisi msimu huu bwana tuna matarajio ya kufika mbali sana klabu bingwa. Tuna matarajio ya kuchukua kombe la mabingwa Afrika. Sasa hivi hatuna shida na makombe haya ya Tanzania, haya tushachukua mno kaka, tushachoka. Kwa hiyo mechi ya tarehe 16 bwana, kwanza ile mechi ni ufunguzi. Na sisi ndio ambao tunategemewa kwenye kufungua ufunguzi wa ligi kuu ianze. Naelewa vizuri. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 16 hiyo, sisi kama Yanga hatuendi kucheza tukiwa tunajua tunacheza na Simba, hapana. Kwa sababu Simba huyo ni kibonde wetu. Kama unavyojua, tumempiga mara 5 mfululizo.
Mara ya kwanza 5, mara ya pili 1, mara ya tatu 2, mara ya yani mpaka tulishaacha kuwaza kwamba Simba naye yupo. Yani kwenye hesabu zetu Simba huwa tumeshamtoa. Huyo si ni kipigo tu kiko pale pale, we mwenyewe unajua. Kwa hiyo mechi ya tarehe 16, yani kama vile tunafanya mazoezi, tunawatesti wachezaji wetu. Kocha wetu anataka kuona wachezaji wake wakoje, wanachezaje. Kwa hiyo Simba pale yeye aje tu, tunamkaribisha, tumfundishe, tumuonyeshe mpira unachezwa vipi.
Ila sasa ukiangalia pia kwa upande mwingine, klabu ya Simba Sports Club imefanya usajili mkubwa sana na imetoa watu wengi na imeleta watu wengi wapya. Hiyo unaizungumziaje?
Usajili wa Simba msimu huu wameharibu sana. Wameharibu sana. Unajua kwa nini wameharibu? Wameharibu sana kumtoa captain. Captain wa timu ya taifa, Taifa Stars. Captain wa timu Taifa Stars wamemtoa Zimbwe Junior. Na huyo sasa anapatikana Yanga sasa tunaye sasa hivi. Kwa hiyo kitu walichoikosea sana Simba ni kumtoa Zimbwe. Wamekosa hela kaka ya kumpa yule. Yule mchezaji mzuri. Yaani namba 1 ni huyo Zimbwe. Huwezi kumwacha. Kwa hiyo yule mchezaji na Simba hawatapata mchezaji kama yule. Hata wasajili yoyote, hata walete nani sijui wasajili kina wapi kina Soa wale, yani hamna kitu. Wale si wale wa kukasirika tu.
Ila
Watu wanasajili wachezaji wenye makadi mengi kuliko magoli. Makadi mekundu wale, hamna mchezaji pale kama Soa yule.
tunamwangalia pale Soa naye amefanya mambo makubwa sana katika mechi zake 14 amefunga magoli 13.
Jambo la kwanza, Soa alikuwa kwenye timu nzuri. Kwanza Soa ametoka kwenye timu ambayo ilikuwa na level nzuri kuliko Simba. Lazima tukubaliane hapo. Singida Black Stars ni timu ambayo ilikuwa ina kasi sana kuliko hata Simba. Hata sisi tulikutana na Singida Black Stars tulikuwa tunapambana kweli kweli, kwa sababu timu hiyo ilikuwa ni timu kubwa ambayo ilikuwa inatishia sana. Kwa hiyo Soa ametoka kwenye timu nzuri, bahati mbaya sasa ameenda kwenye timu mbovu zaidi. Sasa kule Soa atacheza na nani kule Simba? Atacheza na nani? Zimbwe hamna, Ngoma hamna, wakina Chama hawapo. Atacheza na nani kule unataka kuniambia?
Kuna Neo Maema kule.
Wale wakina Maema wale si wageni tu Tanzania. Unamleta Maema yule acheze kwenye viwanja vya kule Mwanza kule. Unajua CCM Kirumba pale kwenye matope pale umweke Maema, anadondoka chini dakika 2. Ligi yetu ni ngumu kaka, hao wachezaji wa nje mbali huko hamna kitu.
Na
Sisi Yanga tumleta wachezaji wa ndani wengi wa kutosha ambao wamezoea ligi yetu ya Tanzania. Achana na wale wa kule mbali kule nyuma nje ya nchi, wamezoea ile mipira mitelezo mitelezo. Huku babu ni ngoma. Unapigwa teke kwenye mpira, unapigwa halafu pale unachengwa, yani unadondoka chini unateleza mwenyewe. Viwanja vyetu na Mbeya City sasa hivi amepanda daraja. Kule uwanja wa Mbeya City kule ni uwanja wenye mashimo mashimo. Sasa kina Maema hao wataweza kutoboa kwenye mashimo yale? Hamna wachezaji hapo. Sisi Yanga ndo tumejipanga. Kwanza tumeenda Zanzibar, tukamleta Casemiro. Unamjua Casemiro vizuri. Ligi ya Zanzibar yule tumemleta sasa yuko Jangwani. Na huyo ni mzoefu katika mechi zote katika ligi ya Tanzania, wazoefu. Hatujatosha tukamleta tena Ninju kutoka kule kule kwa kina Casemiro kule Zanzibar. Wawili hao. Tukaenda Tabora ise tukamchota yule Chikora Dadeki. Uliona ile kona alivyoipiga siku ile kule Rwanda. Tia kona nzuri kufika kwenye kichwa cha Mwamnyeto kamba. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hao wachezaji sisi tumedili na wachezaji wa ndani. Kina Mdasiri wamo ndani. Unaelewa vizuri pale katikati. Sasa wakina Maema hao anaweza kumkaba Mdasi. Maema huyu amezoea maligi ya kule mbalimbali kule. Hamna wachezaji hapo kaka.
hivi nini ambacho kiliweza kuwavutia kwa captain wa Taifa Stars kuja kwenu?
Kapteni wa Taifa Stars bwana Zimbwe Junior, kapteni bora Tanzania nzima. Yule bwana yule haumiagi yule. Yaani katika mechi za Simba zote msimu uliopita Zimbwe hajawahi kuumia, na yule ndio alikuwa wanamtegemea kikosi cha kwanza. Hakuna hata mechi moja ambaye Zimbwe alishawahi kukaa bench. Hakuna. Kila mechi lazima aanze. Na yule hatolewa, hawezi kutolewa. Nani wa kumtoa pale Simba? Hata Yanga yule ni namba pale. Halafu bahati mbaya au bahati nzuri pale Yanga bwana, hii namba ya Zimbwe, Zimbwe amekuja Yanga, si unaelewa eh?
Kumbuka ile namba ya Zimbwe kuna mwingine tena naicheza pale pale Yanga naye ambaye naye pia ni moto. Kwa hiyo sisi tumemleta Zimbwe ili kuongeza nguvu zaidi, sio kwamba eti namba anaoicheza sisi hatuna, hapana. Tunayo kubwa sana ambayo iko imara. Kuna Boka pale juu, hapa chini kuna Mwenda, mashine hizo za kazi. Umeelewa vizuri? Kule Simba bwana, mchezaji akiwaka huwa wanakosa hela ya kumpa, ndio maana tunawachukuaga sisi. Israeli Mwenda walisingizia ni mbaya, hajui kucheza. Wewe Israeli Mwenda umeona alichokifanya wewe mpaka msimu umeisha. Umeona alichokifanya? Alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kila kocha alikuwa anakuja Simba lazima muanzishe mashine hiyo. Alafu unaambiwa Simba walimchoka, Simba walimtema, hajui kucheza mpira. Angalia alivyofika Yanga sasa, kitu alichokifanya. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba Simba mchezaji akiwa vizuri, anapokuwa vizuri, wanakosa hela ya kumlipa, ndio maana wanaondoka. Chama walikosa hela tukamchukua sisi matajiri. Zimbwe naye hivyo hivyo amekosa hela akatia Jangwani. Naelewa vizuri.
Akatia jambo. Ila bwana walimtoa Zimbwe Junior wakitegemea watampata Faisal Salum Fei Toto. Hii imekaaje?
Faisal Salum Feitoto hawezi kwenda Simba yule. Halafu sasa Faisal ili aende Simba lazima sisi wanayanga tukubali kwanza, kwa sababu yule ni mchezaji wetu. Wewe unaelewa kwa nini yuko Azam? Faisal yule tulikuwa ni mchezaji wetu, naelewa vizuri. Na alitoka Yanga, sio kwamba mkataba wako ulikuwa umeisha, lazima uelewe hivyo. Kwa hiyo hata Azam tulishawapa masharti. Sharti ya kwanza, wakitaka kumuuza Feitoto lazima waongee na sisi. Anaenda timu gani? Lazima tukubaliane, tutoe ruhusa na watulipe fedha kwanza. Unaelewa?
Hii imekaaje?
Ehe. Ndio maana sasa unapokuwa watu wanapokuwa wanasema Feitoto anaenda Simba, hawezi kwenda Simba. Feitoto ameongeza mkataba mwingine sasa hivi Azam. Kwa ukisikia mtu anakuambia Faisal anaenda Simba ni uongo. Hata kama akienda Simba sasa, tuseme sasa mfano ameenda Simba, atatufanya nini Feitoto? Tumempiga Azam mara tano mfululizo, Feitoto yumo. Kumbuka ile mechi tumecheza na Azam, Feitoto akafunga goli la kwanza akajishika kiuno. Anataka na kuvua suruali, anataka kuvua jezi pale. Ah, amemshinda, amemfunga Yanga, amemfunga Yanga. Mapema dakika za mwanzoni akajinadi pale. Hey, kina Max wakasema we tulia kwanza. Goli la kwanza tukasawazisha. Kamaona Feitoto ameanza kununa. Anza kutoa mdomo. Goli la pili Max Nzengeli kapia akatia pale kambani. Kamwona Feitoto yani ndo ameishiwa. Feitoto we tunapigaga tu sisi Azam na Feitoto wao yani. Kwa hata kienda Simba ni kipigo ni kile kile, tunamjua yule. Yule sisi ndo tumefundisha kabumbu. Tumemtoa mbali kule Zanzibar kwao, tumekaa naye Jangwani muda mrefu anakurara. Unajua unaelewa vizuri. Kwa hiyo Yanga ndiyo timu ambayo imemtengeneza kuonekana Feitoto yuko vizuri. Kwa hiyo tukiwa tunacheza na timu yoyote ambayo ndani yake kuna Faisal, hatumuogopi kwa sababu tunamjua ni dogo tu huyo. Naelewa vizuri. Kwa hiyo huyo hatutishi yani.
Hawatishi nyinyi kama Young Africans.
Hatutishi. Na akienda kule Simba inakuwa vizuri. Kwa sababu kule Simba lazima kae benchi. Atacheza namba ngapi? Atacheza namba ngapi kule Simba?
Kocha Fadlu Davids anamhitaji pia, ila kuna propaganda ambazo zimetokea hapa ikaonekana amezuiliwa kuja Simba.
Sio amezuiliwa, Azam wanamhitaji Faisal kaka.
Before Azam waliruhusu kwamba waje wamchukue mchezaji, ila baadaye tena wakazuia. Hatujajua ni kwa nini ambayo walifanya.
Faisal ameongeza mkataba sasa hivi tunapozungumza muda huu. Ana mkataba amesaini kule Azam. Kwa hiyo maswali ya Faisal kuanzia leo tuyaache. Lazima ieleweke kwamba Faisal ameongeza mkataba na Azam. Basi mambo ya kwenda Simba nakuwa ni porojo tu.
Neno moja juu ya siku ya tarehe 16 dhidi ya Simba Sports Club.
Tarehe 16 tunawalika Makoro, Makoro vibonde wetu wawahi sana, kwa sababu sisi tunawajua wana Simba, tunawajua wanatuogopa. Tarehe 10 na ngapi pale, tarehe 8 kama sikosei, walituogopa vile. Tumepangwa mechi vizuri, mechi ianze, sisi wananchi tukawahi uwanjani kupasha pasha. Kina Pacome walikuwa wamesara. Unaelewa? Kina Max walikuwa wamesara, yani wameipania ile mechi. Kwa kina Simba yani Simba walipoona namna Diarra anapofundishwa kudaka, kocha wa makipa anavyomwelekeza Diarra kwamba utakuwa unadaka hivi, utakuwa unadaka hivi. Wakasema hapa hatuendi. Hapa hatuendi. Ndio maana wakaamua sasa kwenda kutafuta uchawi. Naelewa wachawi wale Simba wale wachawi.
We wachawi sana. Yaani gari la kwanza kutoka kwenye barabara ile ya Temeke kuteremka kule kwa Mkapa, gari la kwanza mle ndani kulikuwa na kuku. Sasa sisi wananchi tulijua tunacheza na kuku leo au tunacheza na nini? Haitoshi, gari la pili limebeba wazee wa 102 huko zamani kabisa, huko wazee wenye mvi wa kutosha wamejaa ndani ya gari la Simba. Watu tunajua sisi wananchi vipi kulikoni tunacheza na wazee leo au hawa wazee ni wa nini? Gari hilo likapita, la tatu tena likaingia limebeba mbuzi wa kutosha. Unaelewa uchawi huo? Yaani wana Simba wana mambo ya ajabu yani. Wewe hapo ungefanyaje? Wewe hapo ungefanyaje? Ungecheza? Waliogopa wale Simba, asikudanganye mtu. Kwa hiyo raundi hii tarehe 16 Simba tumeshaanza kumchunguza mapema na tunajua na wale waganga wake. Hakuna kuingia na mbuzi tena, hakuna kuingia na kuku. Sasa hivi tumeshawajua. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale. Si walituogopa ile tarehe 8. Ile mechi bwana ikabidi iahirishwe. Na TFF wamekuja kuruhusu tena mechi ikachezwa, tumeona tumewapiga, kipigo kilibaki pale pale. Yaani Simba ni kibonde wetu tu huyo. Kwa hiyo anapokuja kucheza na sisi lazima ajue ameshafungwa. Yaani mimi mechi ya Simba na Yanga huwa hata kama nikiwa naangalia, naenda kuangalia ila najuaga tumeshashinda tayari. Hata kama mechi bado haijachezwa. Najuaga hapa tayari mechi.
Sawa sawa, asante sana bwana.
Asante sana.